Juma Lokole jana akasema kuwa hivi, kuwa mkweli toka uanze mahusiano huyo uliye naye ni wangapi?
Sasa hapo na wasikilizaji ndio wajibu.
Na kuuliza na wewe pia.
Haya, anza na wewe.
Tuanze na wewe.
Tuanze na wewe.
Tuanze na wewe hapa.
Mimi
Wewe uliouliza hili swali, tuanze na wewe.
mmoja tu.
Wewe kama dubu yule.
Toka uanze mahusiano huyu uliye naye sasa hivi ni wangapi?
Nilikuwa naye wa kwanza, tumeshaachana. Huyu nilikuwa naye sasa hivi ni wa pili. Unajua mimi mahusiano sijaweka sana kipaumbele Dida, eh?
Juma, toka ujana wako.
Kweli mimi nimeoa.
Juma, sema ukweli.
Toka
Tangu
Nimemaliza kuoa.
ujana wako, toka
enzi FM Academia.
Nipo eh?
ujana wako, toka ujana wako.
Tangu enzi FM Academia.
Kweli kweli.
FM Academia.
Ndio mimi nimeingia FM Academia, nimeoa. Nilivyoingia tu nikaoa. Kuoa nimekaa miaka mingapi, nimeachana na mwenzangu, nimepata mwenzangu, yaani huyu watatu si wa nne.
Juma, yani swali, hebu Dida lirudie swali alielewe. Dida rudia hilo swali alielewe. Yaani manake sio karibuni, ni toka Mkuyuni.
Na wasikilizaji huko na nyie mtujie hapa mtueleze.
Toka Mkuyuni.
Yaani huko kote nyuma huko.
Sijawahi. Nisiwafiche.
Juma, kuwa mkweli toka uanze mahusiano huyo uliye naye ni wangapi?
Mimi nafanya sana mazoezi, kwa mazoezi yananiguard.
Bwana babu, Juma we Juma bwana, hebu tuache kwanza kidogo.
Kweli mimi na hiyo wanne. Kweli mpaka napata ufahamu wanne. Kuna vitu vingi sana vimenizuia hapa katikati. Kwa hiyo ujana wangu nimeutumia vizuri, alhamdulillah.
Idris.
Loli linaja.
No, mimi namshukuru Mungu kitu kimoja, nimekuliwa kwa maadili ya dini sana. Kwa hiyo hata uvulana wangu ni ndani ya ndoa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa
La, wangapi? Hujaulizwa vulana wako wangapi?
ni mmoja tu ndani ya ndoa. Yaani mke wangu peke yake. Ndio, asante.
Na yule wa nje.
Au wenye mama zao.
Mama nje.
Sasa nikisema
Hii redio ujue
Yaani toka
familia
toka ujana wako.
ujana wako wangapi? Ukaenda kwa Amina wangapi?
Hata kama kumuogopa mkeo ndio kumuogopa, si unasema tu si story tu hivi.
na mimi. Labda mmoja, labda mmoja kwa sababu nifanyie ukatili wa kijinsia.
Kwa sababu kuna watu umewazalisha humo.
Ujana wako Babu Idi.
Sasa siwezi kuhesabu yale ya kuwa mahusiano, nilifanyia ukatili mimi wa kijinsia, nilikuwa umri mdogo mimi.
Babu Idi.
Kwa hiyo nilikuwa silijui ndio nilifanya.
Hebu funga mdomo, uzipu mdomo wako Juma.
Kwa hiyo mimi Dida niseme kitu kimoja. Kipindi ambacho nampata mtoto wangu, kwa sababu nilikuwa sijielewi, sijitambui,
Sio mtoto wako, watoto wako.
Watoto wako.
Watoto wako. Ukisema mtoto wako, kwa nini mmoja unamtoa?
Kwa nini mmoja unamtoaga?
Watoto wako.
Kwa nini?
wamenifanyia ukatili wa kijinsia.
We kudade kweli kukamata hivi hivi.
Hivi Babu Idi yule mtoto wako kwanza unamchukuaga? Unakaa naye?
Wewe ni maswali ni za ndani kabisa hizo.
Kumbe. Au bado mama yake yule utata. Ni ushamba lakini kama anakunyima mwanao.